Karibu kwenye mahojiano maalum kabisa. Niko na mmoja kati ya makungwi hodari na wakubwa East Africa. Unapozungumza makungwi, basi huwezi kukosa kulitaja jina la Mama Love Kungwi au Mama Kungwi Love. Huyu ni mmoja kati ya makungwi hodari na wanafanya vizuri. Karibu sana.
Asante sana Gabi.
Mambo vipi?
Alhamdulillah, vipi na wewe?
Mimi niko vizuri, za siku tele.
Za siku tele, namshukuru Mungu bado tupo.
Mwanamke unazidi kung'aa.
Lazima.
Ni raha za ndoa au ni kitu gani ambacho kinakung'arisha kiasi hicho?
Niseme mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mapenzi ya Mwenyezi Mungu yananifanya nizidi kuwaka kila siku.
Na mume si pia anayachangia kwenye matunzo?
Anachangia. Mume si unajua ni kinakuwa kama kichocheo fulani hivi cha kukufanya wewe uwe vizuri zaidi. Ndio inavyotakiwa yani.
Kwa mtu ambaye anakuona kwa mara ya kwanza anatamani kukufahamu kwa kifupi sana. Makuzi yako mpaka kujipata.
Mimi kwa jina naitwa Salma Marshed aka Mama Love Kungwi le Superwoman. Mimi ni mama ambaye kazi yangu nilianza kama mwaka 2017 au 18. Sasa hivi ni mwaka wa 7 wa hii kazi. Nilianza mwaka, yani huo mwaka nilioanza nilianza kidogo ilikuwa mikiki mikiki. Unajua ukiwa kwenye ndoa alafu mkatengana na mume ambaye uliishi naye miaka mingi, kunakuwa kidogo na mtafaruku. Nilikuwa kidogo nimepata yani ile up and downs za mawazo nini nini, na huku na niko na kazi, lakini sikusimama kwenye kazi yangu, niliendelea japo waja walitaka kuniporomosha, walitaka kuniangusha vibaya vibaya, kwa yani kuniattack kwa maneno mabaya, kwa kunisema vibaya, lakini mwisho wake niliona kazi yangu ndio kila kitu, na nilisimama kwenye kazi na mpaka leo bado niko kwenye kazi. Na ni mama mwenye watoto 4 wa kiume.
Okay. Una mkwe? Yani kwa maana ushaozesha?
Na wakwe wawili na nina wajukuu 10, na sasa hivi mtoto wa 3 Mungu akipenda anaenda kuoa.
Wajukuu 10. Hatari sana. Hongera sana.
Sana.
Ni riziki ndani ya familia unasema.
Asante sana. Naam, naam kabisa.
Kuna watu wanatafuta watoto na wajukuu na hawapati.
Sana, wengine hawapati watoto. Naam.
Wewe ni kungwi na kuna baadhi ya watu wanasema kwamba baadhi ya makungwi wengi wao ukiwa kungwi ni lazima uwe mwanamke fulani, wenyewe wanasema watu wa mjini lazima uwe shangingi. Kuna ukweli?
Oh, so, hakuna ukweli wa kuwa kungwi uwe shangingi, sio lazima. Inategemea na nafsi ya mtu Gabi. Kama wewe toka zamani ulikuwa shangingi, kwa hiyo ukiwa kungwi ndio ushangingi utazidi mara 10 yake, kwa sababu ile hali ulikuwa ukipenda ya ushangingi. Kwa hiyo ukiwa kungwi inakupa ile, yani uwe mtu fulani vile wa mashauzi, wa makashikashi, wa watu wakuone wewe mtu mtamu mtamu fulani vile. Kwa hiyo utakuwa shangingi kama ukitaka, nafsi yako ikitaka. Lakini kama nafsi yako haipendi toka uko mwanzo, hukuwa shangingi na nafsi yako haikuwa ikipenda hivyo vitu vya kishangingi, basi hui shangingi, utakuwa kungwi tu, utakuwa mfundishaji.
Na kuna watu wanatumia kurasa za Instagram, Facebook pamoja na TikTok kwa ajili ya kufundisha mafunzo ya wanandoa, kumsinga mume, sijui kufanya nini hiki, na umri wao unakuwa mdogo sana.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Unakuta mtu labda na miaka 22 naye anaitwa kungwi.
Ndiyo.
Inastahili?
Kusema kweli mimi hayo pia nayaona. Na ila kwa dunia ya sasa teknolojia imetupeleka huko inakotupeleka, na ndio maana unakuta ndoa nyingi hazikai, kwa sababu kungwi mtoto hawi kungwi. Kungwi anakuwa mtu ambaye amepitia vitu vingi sana duniani. Anaweza kuwa amepitia misukosuko, makashikashi, mtu mzima mwenye hekima na busara, na inawezekana pia aliyokomaa siku zake, kwa sababu mwanamke mtu mzima ana hekima na busara zake. Japokuwa sasa hivi wanawake wengi watu wazima ovyo, wapo watu wazima watu wazima ovyo, lakini kuna wale ambao wanajistahi, wanajiheshimu, na akikwambia neno lake wewe ukilisikiliza basi unafanikiwa. Mtoto mdogo hawi kungwi. Mimi nayaona tu hayo, lakini sio sahihi, si sahihi kabisa.
Wewe ni makashikashi gani ambayo umepitia unasema kwamba mimi nimekomaa, mimi nakuwa kungwi, na watu wanakuamini na wanawafundisha?
Mimi wanaoniamini na wafundisha wananiamini kutoka moyoni, kwa sababu bwana, mimi siwezi kujisifia mwenyewe, watanisifu wale ambao ninaowafunda na wanakwenda kukaa kwenye ndoa. Mimi makashikashi niliyoyapitia mengi ya siri yangu siwezi kuyasema. Hakuna mtu anayetoa idhara zake, hakuna mtu anayeweza kujiadhiri. Kwa hiyo mimi nafanya vile vitu ambavyo mwenyewe naona naweza kusema, nasema, na nisivyoweza kusema sivisemi, lakini nimepitia misukosuko mingi sana.
Watu wengi wanaamini kwamba baadhi ya makungwi ni watu hodari sana kwenye mahusiano, lakini sasa hivi tunaona kwenye ma Instagram, tunaona kwenye mapeji mbalimbali makungwi mnaachwa.
Ndiyo.
Hata wewe uliachwa.
Mimi sio niliachwa, niliacha. Gabi, mimi na kurudia tena, sikuachwa, niliacha. Kwa sababu talaka sitoi mimi, anatoa mume. Sisi Waislamu mwanamke hatoi talaka, anatoa mume. Na laiti ningekuwa sisi tunakabidhiwa kutoa talaka, mimi ningeshatoa nyingi sana. Lakini mimi niliomba talaka. Kwa hiyo ukiomba talaka, kwanza mume nilimuomba talaka, alikataa. Mara ya kwanza alikataa kunipa talaka. Mara ya pili alikataa kunipa, mara ya tatu alikubali kunipa talaka. Kwa sababu gani? Nilimwambia mimi usiponiacha basi nitafanya kitu kibaya. Kwa hiyo aliona kuwa kwa nini nimzibie, nimwache hivi ajidhuru au ajifanye kitu chochote. Akaamua kuniacha. Na alikuwa nadhani anashindwa kuniacha kwa sababu nilizaa naye na nilikaa naye muda mrefu sana na tulipata dhiki sana mimi na yeye. Kwa hiyo alikuwa na huruma fulani, alihisi kuwa hajanitendea haki na ndio maana alikuwa anashindwa kuniacha. Lakini baadaye nilivyomlazimisha ndio aliniacha. Hapo mkumbuke kwa nililazimisha mimi mwenyewe, nilitaka mimi mwenyewe kuachwa. Na nisingetaka bado ningeendelea naye, ningekuwa naye mpaka hii leo watu wangeniona naye. Lakini nilikuwa sikutaka tena kuishi naye.
Na hapo umesema kwamba uliweka mpaka vitisho kwamba usiponiacha naweza nikafanya hiki.
Ndio. Ndio.
Ulitarajia kufanya kitu gani?
Nilitaka kujidhuru.
Kwa maana ya kujiua.
Ndio. Kwa sababu nilishachoka. Nilichoka, kwa hiyo nikaamua nikasema hapa nisipopewa talaka yangu ili niendelee na maisha yangu, nitafanya kitu fulani. Kama nikifa au nikipona potelea mbali, lakini sitaki tena kuishi na huyu mtu.
Majawabu yake ilikuwaje?
Alikuwa yeye sio msemaji, niseme ukweli, hakuwa msemaji. Alikuwa ananiambia, yani zaidi alikuwa ananiambia ukitaka talaka yako toka ndani ya nyumba yangu au nitakuja kukutoa ndani ya nyumba yangu. Ndio vilikuwa vitisho vyake vikubwa hivyo. Ukitaka talaka yako toka ndani ya nyumba. Na mimi nilikuwa namwambia sitoki ndani ya nyumba mpaka unipe zile haki zangu zote ndio nitatoka. Sasa nitatokaje ndani ya nyumba bila kunipa haki zangu?
Kwa maana ya kugawana mali.
Nilitaka vitu fulani ndio nipewe, kwa sababu nimeishi naye miaka 35, lakini huko nyuma pia tuliachana kwa muda, yani tulikuwa alinitendea kitu, tuliachana. Baada ya kuachana halafu tukarudiana. Ile kurudiana akaniambia na kurudia, lakini hii kukurudia nitakupa kitu, yani kitu kikubwa. Alininunulia kiwanja, kulikuwa kunaitwa nadhani Kivule. Alikiandika kwa jina langu kiwanja. Tukaanza kujenga, ikafika nyumba mpaka juu karibu kupaua. Sasa baada ya hapo ndo ikatokea msukosuko, hakunipa kile kitu. Aliacha, alisema sikupi, alisema kile kiwanja sio cha kwako, hiyo nyumba ambayo ndo ilianza tu haijaishia. Basi alivyosema vile nikasema potelea mbali, bora nina roho yangu, nitaanza alifu kwa ujiti. Kweli nilifukuzwa kwenye nyumba na niliondoka na nikaenda kupanga Magomeni apartment. Ona Mwenyezi Mungu aliponitoa kwake, nilipoondoka ndani ya nyumba yake mpaka hii leo Gabi, napata riziki Mwenyezi Mungu ananipa. Jua kuwa watu wananiona siko sawa, wananiona sijui mtu fulani fulani hivi, wananihisi kama sijui niko tofauti tofauti, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu napata riziki yangu mpaka leo.
Umesema wanakuhisi kama uko tofauti tofauti, unahisi wanakuhisi ukoje?
Yaani wengi wao wananihisi mimi shangingi, ndio ile kama muhuni, yani muhuni, mshangazi, napenda watoto wadogo, anapenda hivi, wanavyonihisi wao.
Mshangazi fulani hivi.
Lakini ukija kwenye kazi yangu utanihisi hivyo, lakini njoo nyumbani kwangu. Gabi, wewe hujawahi kuja nyumbani kwangu?
Nishawahi kuja.
Ushawahi kuona mashangingi wapo ndani ya nyumba yangu?
Hapana.
Ushawahi kuona kitu chochote cha tofauti ndani ya nyumba yangu?
Hapana.
Na heshima na utulivu ndani ya nyumba yangu.
Labda inawezekana ikawa ni siri kubwa katika vitu ambavyo unavipenda.
Hapana, haiwezekani. Mimi na watoto wa kiume wanne. Watoto wa kiume gani watakubali mama yao awe shangingi, awe analeta wanaume, awe ana mambo ya watoto wadogo? Kwa dunia ya leo hawajakupiga kweli? Hebu niambie, watoto wangu wakubwa sana, mpaka na wajukuu 10 hivi, wajukuu 10 waletwe ndani ya nyumba yangu, alafu kuna nani ataingia ndani ya nyumba ile? Nani mwingine ataingia ndani ya nyumba ile kama sio baba yao ambayo wanamjua? Anaingia pale ni baba yao ambayo wanamjua tu, sio mtu mwingine.
Na uliolewa na mwanaume mwingine kwa maana baada ya ndoa, na mwanaume huyo inadaiwa kwamba alikuwa yupo nje ya nchi.
Ndio. Ndio.
Mnatumia wakati gani labda kuwa pamoja
Huyo niliachana naye Gabi.
tena?
Niliachana naye.
Sababu ni nini?
Huyo ilikuwa yani niseme kama revenge fulani. Huyo baba alinioa ni mume ambaye alikuwa wa yule mwanamke
Aliyekupiga tukio wa mumeo
Na mimi baba alivyokuja nikasema wacha nipokee, manake raha ya utamu wa ngoma uingie ucheze.
ukaingia kucheza,
Nikasema yeye alimwaga mboga, mimi nikachukua sufuria, nikachukua na jiko nikatoboa toboa. Ndio maana yake.
kwa hiyo ulienda kulipiza pigo.
Tena pigo kubwa sana. Yani ilimuuma mpaka ilimuuma tena. Ilimuuma, alikaribia kufa kusema kweli.
Kwa nini ukwenda kwa mapenzi ukaenda kwa ajili ya kulipiza tukio ambalo ushakufanywa nyuma? Na vitabu vya dini vinasema kwamba samehe mara 70.
Unajua kisasi haki. Kisasi haki kwa kila mja. Mimi sikufanya kisasi kile kigumu, nilifanya chepesi. Kwa sababu gani? Unapomfanyia mwenzako kisasi chepesi, anajua katika kichwa chake nini amekifanya na hatorudia tena. Na yule pale sasa hivi kashazeeka kama hivi mimi, hatarudia tena kufanya hilo kosa. Atabaki sasa hivi tu na yule yule atakaa naye. Na nikwambie katika hilo nilipata kujua mambo mengi sana. Unajua mwanamke ukiwa mtu fulani hivi wa kujua mambo ya watu, nilipata kujua siri nyingi sana, siwezi kuzisema. Nilipata kujua kwa yule baba mpole fulani, mtu mwenye hekima, mtu mwenye dini. Kwa hiyo nikapata kujua vitu fulani fulani, yani siwezi kuvisema, niseme ukweli.
Natamani kufahamu sasa umejifunza nini kutokana na tukio hilo ya malipizi ya yale ambayo mabaya ulifanyiwa, ukasema kisasi ni haki.
Unajua ukifanyiwa ubaya na wewe kwanza ukipata ile nafasi ya kulipiza mara nyingi, nirudie, ukipata nafasi ya kulipiza mara nyingi, lipiza, lakini si kwa ubaya. Lipiza si kwa ubaya. Mimi nilipopata nafasi ya kupata hayo ambayo niliyapata, nimejifundisha kuwa binadamu kisasi haki. Nimejifundisha pia kuwa na ubinadamu. Nimejifundisha kuwa na huruma. Nimejifundisha pia usiwe na hasira. Ukiwa na hasira unaweza kufanya jambo baya sana. Ukitendewa jambo baya, usiwe na hasira za kupitiliza, unaweza ukafanya kitu kibaya sana. Vyote nimejifundisha hivyo.
Uoni kwamba umemtendea makosa makubwa sana huyo bwana ambaye ulimpa moyo wako, kwa maana akakuoa na yeye akidhani kwamba ndo anaanzisha mahusiano yenye furaha na faraja kwake, baadaye unaenda kukata kiu yake kabisa, kwamba unakaa pembeni unamwacha.
Unajua duniani bwana, tutegemee vitu vingi vinatutokea. Hata mimi mwenyewe mbona nilikuwa na safari yangu ambayo nilitegemea nitamalizia mwisho wake, lakini mbona ilikatishwa, haikufikia mwisho wake. Kwa hiyo hivyo vitu vipo tu duniani vinatokea. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yeye yuko hai, yuko sawa, na Mwenyezi Mungu atampa lililo na kheri na yeye, mimi nasema atapewa lililo na kheri na yeye, atampa mke mwema, mke bora. Ni hivyo tu.
Mimi nadhani tuna mastori mengi sana ya kupiga na wewe Mama Love Kungwi, Kungwi ambaye unatajwa zaidi.
Ndiyo.
Nataka nijue kwenye mahusiano, pipi za kifua zinahusiana nini na mahusiano
Ndiyo. Pipi za kifua ni kama vile mchuzi, lazima uweke ndimu, uweke chumvi, au unaweza kuweka pilipili. Kile ni kichocheo cha hamu kwa mwanamke na mwanamme. Mnapokuwa wawili, sio lazima kila siku muwe na vitu vile vile, lazima vitu vibadilike. Wewe unaweza kusema ni pipi ya kifua tu Gabi, lakini pia kuna chokleti. Kuna chokleti kabisa.
kwenye mapenzi?
Ndio. Kuna zile vitu ambavyo unaweza kuvifanya vingine zaidi ya pipi ya kifua. Pipi ya kifua bwana, huwa inamfanya mwanamke kwanza akaonekana kama mdomo wake umekaa yani fulani fulani hivi, yani mwenye raha raha fulani, akiwa anaimungunya mungunya, yani inaleta vitu fulani kwa mwanamme, kwa ambaye anajua kuitumia pipi ya kifua. Lakini asiyejua ndio atabakia anamungunya, anamaliza kukausha koto.
Nilikusikia ukisema kwamba mwanaume wako huwa unamwandaa na kumpa tende,
Ndiyo sana.
nazo zina sababu gani?
Tende kwanza ni kitu ambacho kinaleta joto ndani ya mwili wa mwanamme. Mwanamme asiwe baridi, awe amechangamka changamka, awe wa moto moto, ndio raha. Sisi wanawake hatupendi wanaume wa baridi, tunapenda wanaume wa moto. Kwa hiyo wewe unapompa tende mume wako, lile joto linakuja mara 10 yake. Kwa hiyo ndio maana unaweza pale kwenye ground floor mkacheza, yani ukacheza mpaka ukajikuta kokoko, majogoo yamewika.
Watu wako ngangali.
Ndio, tena huku kijasho kinawatoka. Yaani sina la kukwambia.
We. Natamani tuingie kwenye kumbi za sherehe. Na wewe ni mmoja kati ya ma MC ambao unatumika kwenye makumbi mbalimbali.
Ndio.
Tofauti ya harusi za watu wa Kiarabu na wa Tanzania ni zipi haswa?
Tofauti mimi nimeikuta kule wana utulivu fulani. Hawana makashikashi mengi. Kama ni harusi imefanywa kama harusi, hawana MC, ila harusi zao sana wanapenda taarabu. Utaamini Gabi? Utaamini?
Oman, taarab.
Ndio. Omani taarabu, yani inapigwa taarabu tena live band. Inapigwa, watu wanaimba, yani kula furaha zao ni mtu aimbe, yani hivyo wanajishaua shaua, wanajisikia raha fulani vile, lakini wanakuwa wanawake watupu, sio na wanaume. Wanacheza kama tunavyocheza sisi hapa, lakini hawafanyi yale matukio magumu kama yale tunayofanya sisi hapa ya kumwagia na maji, ya kuvua na mawigi, hamna hicho kitu. Kule unakwenda na heshima na adabu. Kwanza utamfanyia nani ubaya kule? Je, kwa ndani tu wewe ukarudi huko kwenu. Usubutu.
Umesema taarab, na taarab tunaona zinaimbwa kwa lugha ya Kiswahili.
Ndio.
Vipi kule Oman? Unaelewa Kiswahili?
Naam, kule bwana wengi wao wamekiendeleza Kiswahili kwa sababu watu walikuwa kwenye maofisi ya kule, kazi za kule wengi walikuwa ni Waswahili, Wapemba, watu wa bara, Wazanzibari, ndio walikuwa kwenye maofisi ya Omani kule. Kwa hiyo wao wakawa wanazungumza wenyewe kwa wenyewe Kiswahili na Waarabu wakawa wanaiga tayari na wakaingiliana mpaka wakaoana. Kwa hiyo ikaja Kiswahili ndani ya nyumba, baba anazungumza Kiswahili. Mfano baba kaoa mwanamke Mwarabu kabisa asiyejua Kiswahili, anaanza polepole, anamfundisha yule mwanamke Kiswahili, anajua, anamleta kwao, anafundisha watoto. Kwa hiyo kimeenea Kiswahili. Huwezi kukuta wewe ukaenda sehemu kubwa wewe bila kuzungumza Kiswahili Omani.
Okay? Natamani kujua pia kwa mwanamke anapokuwa anamwaga mume wake kama hapa Tanzania, anakwenda kwenye sherehe, kwa mfano anakwenda kwenye harusi au anakwenda kwenye kitchen party au send off, whatever.
Ndio.
Anapofika kwenye sherehe anatakiwa awe kwenye engo gani, yani muonekano gani, awe analinda vitu gani ili kulinda heshima ya mumewe?
Ndio. Kwanza kulinda heshima ya mume wako, kwanza uwe umeshaaga, umenipa hicho kitu kuaga. Kuaga ni heshima kubwa kwa mwanamke ambaye anatoka kwake anakwenda kwenye sherehe. Sasa inategemea wewe mume wako anapenda vitu gani. Ukienda kwenye sherehe anapenda ukajishaue, lakini kama mume wako anapenda ukakae kwenye heshima na adabu, basi ukakae kwa heshima na adabu. Gabi, umenikumbusha kitu. Ilo jambo lilitokea. Kuna juzi kati kulikuwa na harusi ya family. Sasa kwenye ile harusi kuna mwanamke ambaye alikwenda alicheza vibaya vibaya, yani ile kushaukwa, anafanya hivi, anafanya hivi, anajishaua, anajibegedua. Mwisho wa siku mimi ndo nilikuwa MC. Anakuja ananifuata kwa MC, naomba utangazie watu zile video nilizokuwa nacheza wasizirushe, manake mume wangu mkali. Sasa wewe hapo niambie, ndio heshima kubwa ambayo unajua umetoka kwako. Mumeo kakupa ruhusa na akakwambia uende harusini usifanye vitu fulani vitu fulani, wewe umevifanya.
Ili kutunza heshima yake.
Hujalinda heshima yake. Hujalinda heshima yake, na wewe ni mwanamke ambaye huna adabu. Huna adabu na hufai kuwa mke. Kwa sababu kama unafaa kuwa mke, mume wako amekwambia kitu fulani fulani usifanye, usifanye. Mimi Gabi, mume wangu akiniambia leo hapo kitu fulani sitaki ufanye, sifanyi. Mke wangu leo sitaki uende studio, siendi, siji. Mimi nimeaga hapa. Mpaka nimekuja hapa. Nimeaga na simu 10 10 nishapigiwa, umeshafika? Umeshafika. Ndio maana yake, ndio maana ya kuwa na mume anayekuguide. Mume ni guider. Kwa hiyo wewe kama mume wako ni mlinzi, basi mfanye na wewe kuwa wewe pia uwe mlinzi wake yeye pia. Usijifanye wewe ndio unajishaua, unajiashua, ukajiona wewe ndio mwanamke sana. Wanaume siku hizi wako kidogo Gabi. Wako kidogo sana. Sisi wanawake tuko wengi kama mchele. Na hao watoto wa 2000 tunaoambiwa mcharuko wamejaa tele, ndio wao wa kuharibu kila kitu.
Hivi watoto 2000 ni mcharuko?
Sana sana baadhi yao.
Na wanacharuka na nini unavyodhani?
Nadhani hii sasa hivi kuwa wao wamepata kuwa wana power, wamekuta kila kitu duniani kipo. Wamekuta simu, wamekuta TV, wamekuta vitu vingi duniani vipo. Kwa hiyo inawapa hiyo kwa, yani kama vile akili zinaondoka. Lakini wapo watoto wa 2000 ambao wamejengwa kwenye utulivu, kwenye familia bora, kwenye heshima, kwenye dini, wapo pia wanaokaa vizuri.
Lakini wengi wao ni wale ambao akiingia kwenye ndoa anasema huyu asintanie, kama hichi hajatoa mimi nikitoa, kwa hiyo kama hajanifanyia hivi siwezi kukaa kwenye ndoa. Ndio hivyo.
Na tunaona kwenye mashughuli mengi sasa hivi kama hizi shughuli za kwenda kutunzana, maugomvi yanatokea, watu wanapigana, wana machawa wao.
Ndio. Ndio.
Unakuta ni shughuli ya kina mama, lakini unaona na wakina kaka wapo.
Wapo.
Sababu kubwa zinakuwa ni nini?
Kusema kweli shughuli ukimuingiza mwanamke na mwanamme tayari inakuwa sio shughuli Gabi. Mara nyingi sisi tunaambiwa shughuli za kike ziwe za wanawake watupu. Sasa unapoingiza na mwanamme na pengine wanaume two in one, ndio inakuwa matatizo yake yanaanzia hapo. Ugomvi wa sisi wanawake sana wale ambao wanapenda uswahili sana lazima wagombane kwenye shughuli, yani kama shughuli ndio ichangamke ichachuke fulani.
Wakigombana ndio shughuli inakuwa pambe.
Sana. Yani kama ndio vidole machoni, yani ndio ile wavuane mawigi, wafanye hivyo wafanye vile, ndio raha zao. Zile ndio raha za Waswahili, wale Waswahili wenyewe kabisa wa ndani. Ndio raha zao, shughuli zao lazima yani kuwe na makashikashi fulani, huyu kamtunza milioni, huyu kamtunza milioni 3, huyu kafanya hivi, huyu hajaja shughulini, umchambe pale pale, ndio vitu vyao hivi.
Unakumbuka ni shughuli gani kwako ilikuwa ina makashikashi sana na ukupenda kwenye hiyo kazi?
Mimi sijawahi kuwa na shughuli za makashikashi za hivyo, sijawahi. Kwa sababu mimi wanaonichukua ni watu ambao sio wa makashikashi kama hivi mimi mwenyewe. Hawana makashikashi kama mimi hivi mwenyewe ndio wanaonichukua. Lakini wale watu wa matatizo wanafuata wenye matatizo wenzao, kwa sababu mimi sina matatizo. Kwa hiyo hawawezi kunichukua mimi. Mimi nikienda MC nimejitambulisha, nimetambulisha familia, nimekaribisha wageni, ni hivyo tu. Yaani nitazungumza vineno vidogo, nitaimba kidogo, nitacheka, nitafurahisha watu basi. Lakini kuchochea, mimi sio mwangu.
Na huwa unaimba nyimbo gani?
Sana za mapenzi. Mimi mtu wa mapenzi. Mimi ni mama Love Kungwi.
Hebu tuimbie moja kati ya hizo ambazo unazoziimbaga kwa ukumbini.
Kwa mfano naweza nikaimba ni raha ya moyo wangu mimi kupendwa na wewe, zako bashasha mwenzangu sizioni kwenginewe, na kila kilicho changu ni radhi ukichukue, kasoro ya roho yangu. Roho yangu ni Mola tu ndiye mwenyewe. Kwa hiyo ukiimba vitu kama hivyo unawapa watu furaha fulani, wanakuja wanacheza, wanajihisi kama yule mpenzi ambaye yuko naye pale. Lakini ukianza kama unaweza mtie kamba mumeo mzui, hapo ndo umelitafuta balaa.
Kwa hiyo kila nyimbo ina maana yake kwenye tukio.
Ina utamu wake. Unajua nyimbo za mapenzi zinafanya watu wakawa na mapenzi, lakini ukianza zile za uchochezi ndio pale pale unapogombanisha watu. Mtu ana bifu lake latoka mwaka 47 ndo anakuja kulimalizia pale. Pengine aliiba mume wa mtu huko miaka hiyo, kwa hiyo kamkuta mke mwenzie pale XX, basi ndo anaanza anamkumbushia, tayari ugomvi. Kwa hiyo lazima watu tuwe na vitu vya mahaba.
Vikuku vina maana gani kwa mwanamke?
Vikuku vina maana kwa sababu vinafanya masaji kwa mwanamme, unamfanyia masaji mumeo kwa vikuku. Vinaleta raha fulani, yani mshawasha ule wa hamu ya mapenzi, yani unaleta vile vitu ambavyo mume akiona anasema leo hapa kazi ipo. Na vikuku huwa havivaliwi kila siku. Unavaa kwa time fulani, unaweza ukakipaka asali kikuku kile, alafu tena ndio ukafanya masaji kwa baby love. We, sina la kukwambia.
Ni kwa nini baadhi ya watu wakiwa kwenye maskani wakiwa wanapiga story kuhusiana na vikuku wanatafsiri vibaya?
Inategemea mtazamo wa mtu. Mtu huwezi kumkatisha analolitaka yeye kulisema. Mtu huwezi kumkatisha fikra zake mpaka aone, ajue maana yake ndio atajua. Lakini kama hataki kujua, asiyejua maana usimpe maana, mwache tu zumbukuku, ulimwengu uko huku.
Mama Kungwi Love. Watu wengi wanadhani wewe sio Mtanzania. Wanasema ni mtu ni Mwarabu. Ukweli ni upi?
Mimi sijui, labda niwaulize wao. Mimi kusema kweli asili yangu baba walitokea Ethiopia, lakini walikwenda wazazi wao walishuka Lamu, alafu wakaenda Tanga, wakaenda Pemba, ndio iya miaka ya miaka huko, hata nadhani hata mapinduzi ilikuwa bado. Kwa hiyo wakaenda wakaishi Pemba huko miaka yote hiyo, ndo wakazaliwa na kuzaliwa kina sisi. Ila mama yangu alitokea Omani.
Wazazi wake walitokea Oman. Mama yangu ni baba yake na mama yake typical Oman kabisa. Kwa hiyo mimi ni sijui niseme ni nani mimi sijui. Lakini mwenyewe napenda kujiita sana Mpemba. Kwa sababu kisiwa cha Pemba bwana kimebarikiwa, niseme ukweli, kuna utulivu, kuna raha, kuna furaha. Ukiingia Pemba unajiona kama umeenda Maka fulani. Yaani kuna watu ambao wana heshima, wana utulivu, watu wa dini, watu waaminifu. Kama kuna baadhi ambao wanachafua Pemba, ni wao hawapendi Pemba, lakini Wapemba watu wakarimu, watu warahimu, watu wapole. Wanawake wa Pemba wanapenda wanaume, wanapenda kuenzi mume, wanamkogesha kutoka mtoni, unaambiwa. Anafanyiwa singo mtoni huko. Wapemba wengi wanapenda kukoga mtoni. Si mnajua maji ya mito? Maana maji ya mito yana raha zake kuliko maji ya chumvi.
Kuna moja ya interview ushawahi kusema kwamba ukatufananisha sisi wanaume sawa sawa na kuku. Kwa nini ulisema hivyo?
Mwanamume kweli sawa na kuku, anataka umlishe lishe kila mara kwanza. Umlishe vingi vya mahaba, vya mapenzi, vya furaha. Mwanamke ni kama mama, japokuwa sisi sio mama za waume, sisi ni mama kwa watoto wetu, lakini mume umuenzi, muweke kama mtoto mchanga, kama mtoto mdogo. Mume anapenda kudekezwa, anapenda kuulizwa ulizwa, anapenda yani kubembelezwa. Mume unamchezea chezea kichwa, unamchezea mikono, unamchezea miguu kama madeko fulani. Na ndio maana wanaume kama watoto. Mwanamume bwana anaweza kuamka asubuhi akakoga, alafu taula akatupa hapo. Umenielewa hivyo? Akatupa taula, wewe utaokota, ndio ushakuwa kama unamdekeza fulani. Japo kwa utamwambia mume wangu taula usitupe, eh? Umesikia baby love? Sio ile hey, nakwambia taula. Pole pole taratibu, mtoto wa kike. Unatakiwa useme kwa nahau. Yaani unamwambia baby kesho taula usitupe, eh? Ndio anakusikia. Lakini ukianza hamkani kama Afghanistani haiwezekani. Ndio maana wanaume kama watoto tunawalisha karanga, zabibu. Yaani wanaleta majibu alafu baadaye ndio banae.
Noma girl sana. Na natamani kufahamu vitu vingi sana kutoka kwako. Lakini kubwa zaidi tumeona saizi kwenye mitandao ya kijamii mwanamuziki na mcheza sinema za Tanzania ambaye anaonekana kwenye tamthilia mbalimbali, Lina Sanga. Alisema ana umri wa miaka 34.
Ndio.
Baadhi ya watu wakaanza kumwataki amezeeka na vitu kama hivyo. Watamani kuzungumziaje swala la mtu kuongeza mwaka na watu kumzungumza vibaya?
Kwa kweli kwanza ukiongeza mwaka umshukuru Mwenyezi Mungu kuwa amekupenda, umeishi mpaka huko. Hao wanaosema Lina amezeeka, wao hawatakuja kuiona hiyo miaka ya Lina. Yeye anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa amepewa umri mkubwa. Bwana Mwenyezi Mungu akikupa umri mkubwa, mimi sasa hivi mwezi ujao nafikisha miaka 55. 55 kamili nafikisha mwezi ujao. Kwa hiyo ni neema kuwa nimefika mpaka umri fulani. Kuna watu wanakufa watoto wachanga, hawajafika hata hiyo miaka ya kuzeeka. Nyie mnawaambia watu wamezeeka, je, wewe hutokuja kuzeeka? Na wewe unavyosema hivyo Mwenyezi Mungu hatakupa umri mrefu, kwa sababu atakuona kabisa hutaki umri mrefu. Kila anayemwambia mwenzie kazeeka ni kuwa yeye hataki umri mkubwa, anataka aishie pale pale alipo. Na Mwenyezi Mungu hampendi mtu ambaye anajitaka kuwa pale pale, anataka lazima uende mbele, ili kwanza kuna kutubia mbele yake, kuna vitu vingi pengine ulivifanya, utamuomba msamaha Mwenyezi Mungu wako. Je, leo Mungu kakuumba una miaka yako 20, ndio ushacheza vigodoro vyako, ushafanya nini, Mungu kakukatisha roho pa hata hujapata kutubia. Hebu niambie utakuwa umefika wapi? Lina afurahie uo ukubwa wake, na sio mkubwa yeye. Miaka 30 na ngapi?
34.
Sasa 34 yeye ni mkubwa. Mtoto wangu huyo hata wa kwanza hajafikia. Yule mwanangu kabisa. Yaani kwanza ukijiona mwanamke au mwanamume unafikia umri fulani, Mwenyezi Mungu kakupenda. Kwa hiyo wale wanaobeza wenzao ni kuwa wao watajikatisha umri wao mapema kabla ya kufika huko, na watajutia huko kwa Mungu wakienda. Watasimama wima kwenye moto.
Mama Love Kungwi, natamani kujua ex wako bora ni yupi?
Mi ncheke, sina hata ex bora. Sina. Hata mmoja sina. Sina mi ex bora. Yaani we Gabi unataka kunifukulisha makaburi saa hizi? Mi sina ex bora. Na mimi ex aliko popote alipo, Mungu amlaze pema mahali pema peponi. Yaani Mungu amlaze mahali pema peponi ex alipo.
Kwani umekumbuka nini? Mbona nakutoka sana?
Ndio hivyo, ndio nishasema na sifuti. Yaani nishasema na sifuti. Ex, unikumbushe makaburi ya ex tena? Hata siyataki mimi. Ma ex poleni.
Furaha yako haswa ni nini?
Na mchango nitatoa.
Ukiachana na mapenzi, furaha yako haswa ni nini?
Watoto wangu. Yaani Gabi, nawapenda watoto wangu sana na wao wenyewe wanajua. Yaani niko radhi nifanye kazi usiku mchana, mchana usiku, nisaidie watoto wangu, nikae na watoto wangu na wajukuu zangu. Yaani hicho kitu nakipenda sana. Mimi watoto wangu waliokuwepo hapa Tanzania wapo watatu. Hao watatu, mmoja naishi naye, lakini wale wawili ambao wapo ndo wanajitegemea. Kila Ijumaa, Jumamosi, Jumapili wako kwa mama yao. Yule alioa yuko kwangu na yule ambaye ndio anaoa wako kwangu. Yaani wanajua kama mama anatupenda na wao wananipenda sana. Furaha yangu katika dunia watoto wangu, nawapenda sana watoto wangu.
Ni gari ya aina gani ambayo unaendesha na ni gari ya aina gani ambayo ni ndoto yako?
Gari yangu mimi siwezi kuisema kwa sababu unajua siri za binadamu bwana, huwezi kusema kila kitu na hichi na hichi. Mi labda mtanunulia gari. Gari sina, Gabi, sina gari. Bora niseme sina gari.
Kuna kipindi tulikuwa tunakuona kwenye baadhi ya tamthilia. Siku hizi tumeona uko busy sana, hatukuoni sana. Sababu ni nini? Umeachana na hizo mambo au kuna shughuli nyingine ambazo unafanya?
Tamthilia ni mpaka wakuite. Wakuite wenyewe ndio unakwenda, huwezi kujipeleka wewe kwenye tamthilia. Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, wachana na kuwa nyinyi mnaniita, mimi ni mama ambaye nina kazi zangu nyingi sana. Kama hivyo nitarudi nyumbani, nitakuwa na biashara zangu zile za product zangu, nitakuwa ninafunda na mabi harusi wanaeka booking. Yaani sikauki. Mimi sikaukiwi, ni kama maji ya bahari na mto. Kila siku leo nitafanya hichi, kesho nitafanya hichi. Kwa hiyo tamthilia ni kama vile kazi ya ziada. Wakiniita hata sasa hivi nakwenda, lakini kama sijaitwa siwezi kujipendekeza.
Unaepukana vipi na dogodogo? Kwa maana siku hizi tunaona vijana wengi wakiona mwanamke wa namna hiyo, mwanamke mpambanaji, tena wanakwenda mbali zaidi wakiona ni kungwi, unajua mambo mengi, wanataka kujaribu jaribu. Ikitokea kwako huwa inakuwaje?
Kwa kweli mimi na bloki watu kwa siku hata watu 100 kila siku kwenye simu yangu na bloki.
Kwa maana unatongozwa sana.
Na sana. Na unajua watu wanahisi mimi kama muhuni, kama ndio ile tunakuja kuwa kama wanahisi kama mimi shangingi fulani vile anapenda vitu fulani.
Umelikatisha neno ni kama shangingi.
Lakini kumbe sio huyo. Wakija mara nyingi mtu anapotuma message anaanza mambo au hello, basi ukianza mambo na hello, huyu namjua kabisa, najua huyu mtu fulani. Na pale pale na block. Na mara nyingi mimi wanaonitongoza watu wa nje, wa Arabuni, wa Ulaya, wa hapa Tanzania wapo sio wengi sana, zaidi wa nje. Wa nje ndio wengi sana. Hao hapa si washanizoea, wanajua huyu mama sio mtu wa vitu hivyo.
Na mara nyingi unasema baadhi ya madada zetu hapa Tanzania, kwa maana ya wanawake wengi, akitokea mtu wa nje akaingia DM, anapapatika sana, lakini kwa nini sio wewe?
Mimi sio limbukeni wa watu wa nje. Sio limbukeni wa watu wa nje. Kwa sababu mimi watu wa nje, mbona kwetu walikuwa wanakuja watu wa nje wengi sana. Hapo zamani, miaka hiyo ya zamani, kwetu wageni ndio walikuwa wanafikia sana. Wanakuja ndugu zetu, cousin zetu. Kwa hiyo sikulimbukania, niliwajua watu wa nje wako aina hii hii. Kwa hiyo mimi sio limbukeni wa watu wa nje. Wadada wa hawa wa sasa hivi wanajua kule nje wanaume wana pesa sana, kumbe wale wanaume wa nje hawana hela hata kidogo. Hela zao za mawazo. Za mawazo. Wewe sasa hivi ulokaa hapo uko DM, mwanamume wa nje kakutongoza, mwambie nitumie dola 1000 uone.
Isha kutokea hiyo ukamwambia mwanaume akutumie dola 1000, ukaipata hiyo experience ambayo unatupitishia hapa?
Sasa wao wakinitaka si ndio nawaambia mimi nataka dola 5000 sasa hivi. Kama wewe mwanamume kweli rijal, nitumie dola 5000. Basi utasikia hapo. Kama kwani utamuona? Anakublock saa nyingi. Wao wenyewe wanafanya kazi kule 24/7.
Na ikitokea ndio kama katuma hivyo.
Asubutu. Yaani hili jumba lote linaporomoka sasa hivi. Akituma hizo. Anazipata wapi? Anazipata wapi? Ana kampuni yeye? Ana kitu gani mpaka akutumie hiyo dola 5000 yake? Pengine ndo kashaichuma, ndo tiketi yake hiyo yeye na watoto wake na kila kitu chake.
Mama Love, tunakwenda kumalizia malizia. Unajua wewe ni mwanamke ambaye watu wakikutazama wanajua ni mwanamke fulani wa Kiarabu na pesa zako na maisha yako. Ishakutokea ukampenda mwanaume ukamuonga?
Hapana.
Hapana. Sasa nimpende wapi wakati mimi niko kwenye ndoa yangu? Nimpende mwanamume gani tena mwingine? Labda nitamuhonga Baby Love. Mume wangu. Yaani mimi mume nitamuhonga mpaka maisha yangu yote, mpaka nife. Mume wangu nitamuhonga. Mimi nahonga mume. Na sijawahi kupata mwanamume mimi. Napata mume tu.
Kuna wale baadhi ya wanawake ambao wanaweza katoka kwenye kadamnasi ya watu na kujinasibu kwamba wapo kwenye ndoa zao, wana furaha, wanaume wanatunza, kumbe makashikashi tu ya mdomoni na kuwalipua mioyo marafiki, matunzo hakuna.
Ndiyo.
Unatamani kuambia nini?
Kusema kweli, ukiwa kwenye ndoa alafu ukaanza kujisifia mimi namtunza mume au ananitunza, ni ulimbukeni fulani ujinga. Mwisho wa siku mkija kugombana ndo mnatoa siri zenu. Wewe ndo unaanza mwanamke. Sisi wanawake hatuna kaba ya roho. Ndo tunaanza kusema vile vitu vyote ambavyo tulikuwa hatufanyiwi na sio vizuri. Hebu usijisifie. Wewe usijisifu una mume kuwa anakutunza ana nini ana nini. Mwisho wa siku unachanganya madawa, mtoto wangu mzuri, haiwezekani. Tuwe na kidogo, tuwe na staha fulani ndani ya mioyo yetu. Tusiseme vitu vyote.
Irene Uwoya, Wema Sepetu, Jacqueline Wolper, lisali moja wana nafasi ya kutoka nawe kwenda dina.
Ndio.
Unatamani nani uweze kutoka naye, na kama mkitoka dina stories zitakuwa zipi?
Mimi Wema Sepetu.
Ni kwa nini Wema?
Nampenda sana sana ndani ya moyo wangu.
Tuambie story sasa ambazo mtakuwa kwenye dina.
Story ambazo tutakuwa kwenye dina, yani za kuchangamka, za kufurahi, za kuzungumzia maisha, kwa sababu maisha yanakwenda, na pia nadhani sana nitakuwa nikimzungumzia vile alivyo sasa hivi, muonekano wake wa sasa tofauti na wa zamani. Mimi nilitamani arudi muonekano wake wa zamani.
Kwa maana angekuwa kibonge kibonge fulani.
Angekuwa na Yani mzigo zigo fulani.
mwenye nyama nyama fulani.
Siku hizi watu ndo wanaenda kuujazia, lakini ye mwanangu ndo aliamua kuondoa. Kwa hiyo tutakuwa tukizungumzia maisha, mapishi yake anayopika, yani afanye nini kwenye mapishi, azidi kufanya vipi, hivyo tu vitu vya usalama na amani.
Na angekupa nafasi ya kuzungumzia mahusiano yake, kwa maana yeye Chimama na Chibaba, na ile picha ambayo ilikuwa imepigwa akionekana Whozu na akaonekana ex wake wa zamani na boyfriend wake wa sasa hivi, ex wake wa zamani kwa maana ya Tunda.
Ndio.
Uizungumzie na umpe ushauri Wema, ungempa ushauri gani?
Kwa kweli maisha ni mapito. Yeye ayachukulie kama yalivyo, kwa sababu kwanza ushauri wangu ningempa subra. Subra ni kitu kizuri sana. Na yeye yumo katika kusubiri, kwa hiyo hakuna vitu vibaya. Na sidhani kama Whozu hamtaki Wema. Wapo wanaendelea na watakuwa pamoja, na pengine labda itapita ndoa, hatuwezi kujua. Mimi ninachomshauri zaidi aendelee tu kumpenda chibaba wake na yeye azidi kuwa chimama, basi hivyo hivyo.
Asante kwa time yako. Neno lako la mwisho.
Asante sana. Neno langu la mwisho, kwanza watazamaji wa Global TV muendelee kutizama. Yaani hii hapa mnapata raha na raha zaidi. La pili, kwa wale ambao wasionijua kwenye page inaitwa Salma Marshed aka Mama Love Kungwi le Superwoman, yani mama underscore love underscore kungwi ndio napatikana kwenye page yangu. Na vitu vingi nafanya MC, nafanya matangazo ya nguo kama hizi. Hata Oman nilivyokwenda nilikuwa natangaza matangazo madukani. Kwa hiyo kwa wale ambao wanataka kunipa kazi hizo wanipe, sina la zaidi. Nawapenda sana. Love you all.
Naweza kusema asante kwa muda wako wewe ambaye unatutazama kupitia Global TV. Asante kwa muda wako Mama Love Kungwi kwa kutupa na kuweza kuzungumza mambo mengi. Lakini pia asante kwa production ambayo imesimamiwa na Meki ambaye ni bosi wetu, lakini pia Roy Khan pamoja na Zakaria Master Gamande. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.